Katibu Mkuu UWT Zanzibar, ni dhahiri kwamba mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kama wanawake wa wilaya ya Njombe kwenye jimbo hili la Lupembe, kata zote 12, tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, na mara zote huwa tunatamani tutamke kwenye mioyo yetu, sio mioyo tu, kwenye kina cha mioyo yetu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi alizozifanya kwenye miundombinu ya barabara za kwenye mitaa, lakini pamoja na barabara yetu hii inayopitika, alizofanya kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, alizovifanya kwenye pembejeo za ruzuku, alizozifanya kwenye idara ya maji, alizozifanya kwenye umeme, alizozifanya kwenye vikundi kwa maana ya mikopo, 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu. Tunamwita Katapila, tunamwita jeshi kubwa, tunamwita meli, yani vile vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Kuanzia alipopokea kijiti kwa yule mtangulizi wake hayati Magufuli, kwa namna anavyojipambanua, alipokea kijiti kipindi ambacho taifa lina majonzi. Alipokea kijiti kipindi ambacho iko korona. Wenzetu waliendelea kutoa vitakasa mikono, yeye akajenga madarasa. Uongo kweli? Yeye akaongeza vituo vya kutolea huduma za afya. Uongo kweli? Yeye akaongeza huduma za umeme ili wanapokwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wasijikwae, wapite kwenye mwanga. Uongo kweli? Yeye akaongeza mikopo ili uchumi uongezeke Njombe. Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Ili wanawake wasijifungulie njiani, huyo ndo mama yetu. Uongo kweli? Nani kama Mama Samia?
Mheshimiwa mgeni rasmi, kijiji hiki ni cha mfano. Hata wewe mwenyewe umeangalia usafi nini, wako organized, wamechangamka. Mimi tu ni kuwasifia wanaimage, lakini ninapowasifia nyinyi, sifa ziende kwa viongozi wenu, waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mbunge. Kwa kweli mmetuma watu sahihi, lakini makubwa yameongeleka. Mimi sitaki kurudia, niseme tu kwamba tumheshimu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais wa mfano duniani. Akienda duniani watu wanamshangaa, rais anaweza kuongoza nchi, mwanamke anaweza kuongoza nchi. Ameongoza na ameweza, na nchi ya Tanzania kwa amani ndio yenyewe. Mpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo anakuja kuwashukuru, kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kukagua kina mama. Amani ya kina mama tuitunze. Mimi kama mama nasema kwamba tuendelee kuitunza hii tunu ya amani tulionayo. Tukileta vurugu akina mama, sisi ndio tutakaopata shida, kwa sababu panapotokea vurugu, mama huwezi kukimbia na watoto. Baba anaweza akachukua msaga akakimbia. Wewe mama ukimbia bana. Ing'uhu yaifira pamakanga, si ndio? Koti kangarage tutunzage amani. Nyeva. Titanukinira.
Dr. Samia Suluhu Hassan kanituma mimi hapa Njombe leo na wenzangu kama mlivyosikia wako katika mikoa mengine kuja kutoa shukurani zake za dhati kwenu kwa namna mlivyoshiriki katika uchaguzi wa serikali 2025 na mkahakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa ushindi mkubwa. Anasema asanteni sana, anawashukuru na yuko pamoja nanyi. Nimeelezwa na nimejionea wakati napita kukagua baadhi ya miradi. Kijiji hichi kidogo kina jumla ya shule 3 za msingi, kina shule ya sekondari, lakini ndani ya eneo hili, kwa maana jimbo hili, tuna zahanati 17 kati ya 20 tunazozihitaji. Apigiwe makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa nafanya utafiti huduma za maji zikoje, lakini kila nilokuwa namuuliza ananiambia huduma za maji zimefika vizuri, ni baadhi ya vijiji vichache ambapo bado hayajakamilika, lakini maeneo mengi maji yanapatikana vizuri. Kweli si kweli? Kweli. CCM oye!
Suala la elimu liko vizuri, suala la afya liko vizuri, suala la maji liko vizuri. Zimetajwa kasma ya fedha hapa ambayo ilitolewa kwa matengenezo ya barabara. Haya yote ni maendeleo, lakini ni imani ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kusema fedha hizi ziende zikatekeleze miradi mikubwa ambayo itawanufaisha wananchi wetu kule chini. Tuendelee kumpongeza na kumshukuru mama huyu, lakini kubwa la kipekee tumtakie dua. Tumtakie dua ili Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee kutupenda kama anavyotupenda. Fedha nyingi zimetajwa hapa na mimi nimeshuhudia wakati napitia taarifa za miradi. Fedha hizi zingeweza kupelekwa katika maeneo mengine, lakini kwa mapenzi yake Dr. Samia akasema hizi ziende Image. Naomba sana miradi hii iliyotekelezwa tuitunze, tuitumie kwa manufaa yetu. Tusikubali kurubuniwa na wale wasioipendea mema nchi yetu tukaharibu miradi hii. Tukivihujumu vituo vya afya, tukihujumu miradi ya maji, tukihujumu huduma za umeme ambazo zimepita kwetu tunazipata, ambao wataathirika wa kwanza ni sisi ambao tuko kwenye maeneo husika. Yule anayetushawishi huko, washeni moto, tieni, kateni nyaya, wala hayatomdhuru. Tunaodhurika ni sisi wanaimage ambao tuko kwenye maeneo husika. Mama yetu katuletea huduma zitusaidie, wao wanataka tushirikiane nao kuhujumu huduma hizi. Tusikubali. CCM oye! Katika kufuatilia utekelezaji wa ilani, tangia jana na leo nimepata bahati ya kukagua vikundi vya kina mama wajasiriamali walionufaika na mikopo ya 10%. Jana nilikutana nao na bahati nzuri leo pia nimekutana nao. Wakati nazungumza nao baada ya taarifa, nadhani mlikuwa mnanisikia, nilikuwa nauliza masuala ya uchokozi. Lengo ni kuthibitisha kweli hizi fedha zinawafikia kwa mujibu wa mahitaji yao au kuna ubabaishaji fulani. Lakini wakina mama hawa jana nilipokuwa mjini kule na leo wamekiri kwamba walichokiomba ndicho walichopewa. Hakuna fedha ambayo imekaa pembeni wakati wao wameandikiwa wamepewa kiasi fulani. Niipongeze halmashauri kwa namna walivyoadilifu kwa wakina mama hawa, lakini naomba mikopo hii isiende kwa wakina mama peke yake, kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya CCM, makundi matatu yale: wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo hii iwanufaishe watu wote.